Watu wa karibu hawalalangi sauri ya hiyo music. Na huyo kijana akikuja kukondeshwa hapa, alikuwa amesema ati amekuja kusaidia wale vijana wadogo kudance. Baadaye tukajua anauza bangi na dawa za kulevya inaletwa na watu. Sasa tunataka aondoke hapo kabisa. Pombe haramu imeua watu.
Naam, mtazamaji, kama vile ambavyo umeona ndivyo hali ilikuwa siku ya leo kutoka kule Mount Kenya sehemu za Kiambu, ambapo wamama waliungana siku ya leo na kuandamana baada ya kisa cha ulevi na uuzwaji wa madawa ya kulevya kukolea kule sehemu za Kiambu County, kusababisha vijana waweze hata kupoteza maisha yao na wengine wakiacha masomo. Na kama vile umeona wamama wamejitokeza kwa wingi siku ya leo wakikashifu hicho kitendo, na hata imewabidi wabomoe baadhi ya yale majengo ambayo inasemekana ya kwamba yalikuwa yanauza madawa ya kulevya pamoja na pombe. Na hawa wamama wamekuwa wakililia serikali kwa muda mrefu, licha na kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa amekutana na ma MCAs ama wawakilishi wa wadi kutoka kule Mount Kenya ili waweze kuzungumzia kuhusu hili swala la madawa ya kulevya pale Mount Kenya na pia zile vituo za kulevya ambazo zimewaharibu vijana kwa wingi kutoka kule Mount Kenya. Lakini licha na hayo yote yaliyofanywa na Rigathi Gachagua, bado matunda yake hajaweza kuonekana kwa sababu hali ni ile ile, Wakenya wanaendelea kuumia huku watoto wao wakiendelea kupotelea ndani ya mihadarati na madawa ya kulevya. Na wamama siku ya leo, hata sio wanaume, wamama siku ya leo ndio wamechukua hilo jukumu la kuingia kwenye maandamano, angalau waone kana kwamba hii serikali ya Ruto pamoja na Gachagua itaweza kuwasikiza ili haya madawa ya kulevya yaweze kuondolewa karibu na sehemu za shule, kwa sababu hii sehemu ambayo wamevamia siku ya leo na kuharibu ni sehemu ambayo iko karibu na shule sana. Na hivi majuzi kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ameripotiwa aliaga dunia kutokana na utumizi wa madawa ya kulevya. Na sasa hii hali Wakenya kutoka kule Mount Kenya wakiongozwa na wamama haswa wameamua hawataendelea kuwa kimya, na siku ya leo wameingia kwenye maandamano. Na mtazamaji, nataka tuweze kusikia jinsi ambavyo wamama walikuwa wanaandamana siku ya leo na jinsi ambavyo walizungumza huku wakimuomba William Samoei Ruto aweze kuingilia hili swala la mihadarati pale Mount Kenya.
Sasa hata watu wa karibu hawalalangi sauri ya hiyo music. Na huyo kijana akikuja kukondeshwa hapa, alikuwa amesema ati amekuja kusaidia wale vijana wadogo kudance. Baadaye tukajua anauza bangi na dawa za kulevya inaletwa na watu. Sasa tunataka aondoke hapo kabisa. Pombe haramu imeua watu. Kuna kijana hajasikwa saa hii, atasikwa Thursday. Tena kuna mwingine aligongwa na mlevi, alikuwa ametoka hapo tu, amekatwa mguu. Kuna mwingine amelala Kenyatta na hatujui kama atapona kama atakufa, kwa sababu anaongezwa damu sauri ya pombe. Sasa hii pombe tunataka iishe, kwa sababu huyo mwanamke anasema sasa mtanifanya nini, mtanifanya nini? Kwa sababu anasemanga serikali iko kwa mfuko yake. Sasa tunataka kujua serikali iko kwa mfuko yake aje? Hakuna vijana wanalala chini ya kitanda, hakuna kitu wanaweza, hakuna tososo, hakuna mtu anaweza aitwa shosho, au kuna mtu anaitwa shosho hapa? Hakuna.
Kwa majina naitwa Ruse Wadia Kamau. Mimi ni mmoja wa waathiriwa. Hiyo pombe haiko pahali inayofaa kwa sababu watoto wanapita wakienda shule. Mmesikia kuko na children home, na hao wazee wanatuacha dakika 5, ukimwekea chakula kwa meza anakwambia anafika barabara. Baada ya dakika 5 anarudi akiwa mlevi. Hakai kumaliza chakula tena anatoka. Kwa hivyo sisi tunaomba mtuondolee hiyo pombe.
Inatoa sauti kubwa sana, hata kama ni watoto wanafanya study hawawezi wakaconcentrate na vile wanafanya kwa sababu ya hiyo music.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, hicho ni kilio cha wamama ambao walikuwa wameandamana siku ya leo kule Mount Kenya wakililia serikali ili iweze kuingilia kati hili swala la utumizi wa madawa ya kulevya kule Mount Kenya ambalo linaendelea kuangamiza vijana wengi, huku wengine wakiacha shule na wengine hata kupoteza maisha yao, na iliwabidi waweze kubomoa yale maeneo ambayo yanauzwa vileo karibu na shule, licha na kuwa yule muuzaji alisema ya kwamba hakuna mahali ambapo anaweza kupelekwa kwa sababu yeye yuko na serikali na serikali ako na uhakika itamtetea. Na hapo awali Rigathi Gachagua na yeye alikuwa amesema ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaweka mikakati ili kuhakikisha ya kwamba usalama wa vijana unaendelea kupatikana kule Mount Kenya, kwa sababu vijana wengi wamejitoza ndani ya swala la ulevi ama mambo ya ulevi, na wengine hata wanakunywa pombe ambazo ni haramu kama vile chang'aa. Nataka usikize tu jinsi ambavyo Rigathi Gachagua na yeye hapo awali baada ya kukutana na wawakilishi wa wadi, jinsi ambavyo aliwapromise wa Kenya kutoka kule Mount Kenya vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inashughulikia swala la utumizi wa madawa ya kulevya pamoja na zile sehemu za vileo kutoka kule Mount Kenya.
Our 5 county assemblies within the region to ask for their support, because the concern that the president and all of us have is the same concern these leaders have. And we are really discussing with them on how we can make uniform laws across the 5 counties to come up with very stringent rules and regulations to regulate the sale of alcohol, the issues of drugs, and indeed to come up with very stringent penalties to act as a deterrent to this sector. We are concerned as the leaders from this region and for the whole country, really, that if we don't intervene, we can lose an entire generation. The situation in central Kenya and the rest of the country is worrisome.
Na kama vile umeweza kusikiza, mambo ni tofauti pale Mount Kenya kutokana na yale maneno ambayo Rigathi Gachagua alikuwa amesema na jinsi ambavyo mambo yanaendelea kushuhudiwa pale Mount Kenya. Sasa ni vitu mbili tofauti, kwa sababu zile ahadi ambazo ama ile mikakati ambayo alikuwa amesema ataweka kuzuia jambo la ulevi kwa vijana halikuweza kuzingatiwa kwa kabisa. Kwa hivyo ile ilikuwa tu ni kama fake promise na jambo ambalo hawakulitimiza, licha na kuwa Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto kila siku wako kipaumbele kuleta maendeleo pale Mount Kenya, lakini swala la ulevi kwa vijana inaonekana limetupiliwa mbali, kwa sababu ukiona imefika mahali mpaka wamama ndio wanaingia kwenye maandamano hili kutetea haki za vijana, inamaanisha mtazamaji, hapo mambo yameharibika kwa ground, na William Samoei Ruto hasipochunga akiwa na Rigathi Gachagua anaendelea kupoteza kura zake pale Mount Kenya ukilinganisha na hapo awali jinsi ambavyo alikuwa anapokelewa. Na hata saa hii Wakenya kutoka pale Mount Kenya wameachana na mambo ya hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaendelea tu kupeana fake promises kila uchao, lakini kuzitimiza ndio jambo la kizungumkuti. Na mtazamaji, na kuomba tu kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami uweze kushare, kulike na kucomment na pia uweze kusubscribe, ndio huu ujumbe uweze kufikia watu wengi zaidi.